نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kumtakia ziada za sala na salamu kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni kama ambavyo ninapaswa kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tumcheni Allah, kwani ndiyo sababu lidukhuli aljinan, ndiyo sababu ya kuingia katika pepo zake Allah subhanahu wa ta'ala, wanajati minan niran, na ni sababu ya kuokoka kutokana na moto wake. Qala ta'ala, tilka aljannatu allati nurithu min ibadina man kana taqiya, hiyo ndiyo pepo ambayo tutayowarithisha waja wetu wale ambao watakuwa ni wacha Mungu. Allah tujalie tuwe katika hao. Ndugu zangu Waislamu, pepo ni Darus Salam, ni mji wa amani, wa nihayatul alami wal ahzan, na ndiyo mwisho wa maumivu na huzuni zote za duniani. Wa naimul janna ajallu mimma yakhturu bil bal, neema za peponi ndugu zangu Waislamu ni kubwa zaidi kuliko hata zile fikra zinazopita katika akili zetu. Qala sallallahu alayhi wasallam, qala Allahu azza wa jalla, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, amesema Allah azza wa jalla katika hadithi al-Qudsi, a'dadtu liibadi as-salihin, nimeandaa kwa ajili ya waja wangu wema, ma la ainu ra'at, yale mambo ambayo macho haijawahi kuyaona, wala udhunun sami'at, wala sikio halijawahi kusikia mambo hayo, wala khatara ala qalbi bashar, wala hayajawahi kupita katika moyo wa mtu kuyafikiria na kuyawaza yakaja kama yalivyo, haijawahi kutokezea. Kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jazaan bima kanu ya'malun, hakuna nafsi inayojua yale yaliyofichwa kwa waja wema katika utulivu wa nafsi, hayo ni malipo kwa yale ambayo waliokuwa wakiyafanya. Ndugu zangu Waislamu, idha ramaita bibasarika fil janna, utakaporembea mtazamo wako peponi, raaita naiman la yusaf, utaona neema ambazo huwezi kuzisifu, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa idha raaita thamma raaita naiman wa mulkan kabira, na utakapoona huko utaona neema kubwa kabisa na ufalme mkubwa vile vile. Ndugu zangu Waislamu, imekuja katika hadithi ya kwamba anna Allah ta'ala yaqulu li adna ahli aljannati manzila, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atamwambia mtu wa daraja ya chini ya peponi, idhhab fadkhul aljanna, hebu nenda kaingie peponi, fa inna laka mithla ad-dunya wa asharata amthaliha. Kwa hiyo wewe huko peponi, hiyo daraja ya chini utapata mfano wa dunia na mara 10 mfano wake. Hii dunia yote tunapoiona na ukubwa wake, basi ni sehemu ndogo ya neema za mtu wa peponi ile wa daraja ya chini kabisa. Sasa sikwambii tena huyo wa daraja ya juu. Allah atujalie tupate pepo za daraja ya juu. Ndugu zangu Waislamu, utakapoona watu wa peponi, arafta annahu min ahli ni'ma, utaona kwamba hawa ni katika watu wa neema, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, innal abrara lafi na'imin 'ala al-ara'iki yanzurun, hakika watu wema watakuwa katika neema, watakuwa juu ya makochi wanaangalia, wanatazama. Ta'rifu fi wujuhihim nadrata an-na'im, utaona katika nyuso zao mmemeto wa neema. Huyu mtu hana shida, una neema. Basi ndivyo itavyokuwa peponi. Ndugu zangu Waislamu, min naimi ahli janna, miongoni mwa neema za watu wa peponi, annahum yulhamuna at-tasbiha wat-tahmida kama tulhamuna at-tanaffus, kwamba watu wa peponi watapewa ilham ya kuleta tasbih na tahmid, subhanallah, alhamdulillah, La ilaha illa Allah, Allahu akbar. Kama vile ambavyo sisi duniani tunapopata ilhamu ya kupumua, hakuna mtu anayekulazimisha pumua au anayekwambia pumua, unapumua automatically kikawaida. Basi ndivyo itakavyokuwa peponi. Watu wa peponi watakuwa na tasbihi na tahmid. Ndugu zangu Waislamu, katika neema za watu wa peponi, anna kulla ma yashtahihi linsanu fiha, kwamba kila anachokitamani mwanadamu katika pepo hiyo, hata ikiwa katika mambo ya dunia, basi atapata. Allah subhanahu wa ta'ala atampa, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa fiha ma tashtahihi al-anfus wa taladhdhu. Katika pepo kuna kile ambacho kinachotamaniwa na nafsi na kile ambacho nafsi na macho inapata ladha. Kila ambacho mtu anakihitaji anakitamani peponi, basi Allah subhanahu wa ta'ala atampa, kama ilivyokuja katika hadithi kwamba kuna mtu katika watu wa peponi, saala rabbahu an yazraa fiha, atamuomba Mola wake kwamba ya Rabbi, mimi naomba nilime huku peponi, nilime. Faqala Allah azza wa jalla atamwambia, alasta fima shit, si ndo ulivyotaka? Sema qala bala ya Rabbi, sema hapana, ndo nimetaka hivyo. Umetaka kulima mja wangu? Naam, nimetaka kulima, lakini uhibbu zara, lakini mimi napenda sana hichi kilimo, ndo maana ninakitaka. Faadhina Allahu lahu, Allah atamruhusu mja wake yule. Basi wakati huo fa inda dhalika qama ar-rajulu wa rama al-badar ala ardi al-janna, pale pale akatupa ile mbegu katika ardhi ya pepo. Alipotupa tu, fanabata az-zar'u fil hal, pale pale ukaota, pale pale ile mbegu ikaota. Fakana amthal aljibal, ikawa kama mfano wa milima mikubwa hivi, miti mikubwa mikubwa pale pale. Walam yakun baina badri az-zar'i wa baina istiwaihi wa hasadihi illa kalamhi albasar, na haikuwa baina ya kutupa ile mbegu na kustawi na kuvunwa mazao yake isipokuwa kama mkwekweso tu wa jicho, kama sekunde tu hivi basi. Hayo ndio mambo ya janna. Qala sallallahu alayhi wasallam, sema Mtume sallam, almu'minu idha ishtaha alwalada fil janna, mu'mini atapotamani mtoto peponi apate mtoto, kana hamluhu wa wad'uhu wa sinnuhu fi sa'atin kama yashtahi, basi itakuwa ile kubebwa kwake kwa mimba na kuzaliwa kwake na kukua kwake kama wakati mmoja tu, kama alivyotamani. Atapewa mtoto wa sekunde tu, atapata kila anachokitamani mtu atakipata. Ndugu zangu Waislamu, hiyo ndiyo pepo. Innaha manzu'atul akhta, imeondolewa hatari zote, hakuna hatari, hakuna madhara. Tahiratun min al-akdari wal aqdar, ni safi kabisa, hakuna uchafu huko. Fa inna ahla aljanna la yadkhuluna wala yamtakhitun, watu wa peponi hawatotema mate, hawatotema makohozi, hawatofanya haja ndogo wala haja kubwa. Lakini haja yao ni ipi? Arakun yafidhu min juludihim mithlu rihi, ni majasho, majasho yanayopenya katika ngozi zao na yana harufu ya miski. Imekuja riwaya nyingine ni kwenda mbweo, wanakwenda mbweo, mbweo ambayo pia ina harufu ya miski, jushana. Nisaul janna, wanawake wa peponi, tahiratun naqiyat, ni wasafi kabisa, hawana uchafu wa aina yote, hawana hedhi, hawana nifasi, hawana choyo, hawana hasadi, hawana wivu. Qala taala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, lahum fiha azwajun mutahhara, humo watakuwa wanawake waliotoharishwa na kusafishwa. Na neema za peponi, neema za peponi hazikatiki, hazikatiki kabisa, na wala haziwi kwa sababu ya matatizo. Hawali kwa sababu ya njaa, wala hawanywi kwa sababu ya kiu, wala hawajitii manukato kwa sababu ya harufu mbaya. Hiyo inakuwa ni vitu vya ziada kabisa, kama alivyosema Mtume sallam, aniyatuhum aldhahabu walfidda, vyombo vyao ni dhahabu na fedha, wa amshatuhum aldhahab, na vitana vyao ni dhahabu, wa waqudu majamirihim alaluha, na vile vikokeaji vya moto wao Na makaa yao ni zile udi za Kihindi, kwa maana ni harufu nzuri nzuri, ni harufu nzuri nzuri ndizo ambazo wanazopulizia. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala atawaongeza ladha zao watu wa peponi na starehe zao ataziongeza, kama alivyosema Mtume sallam, inna ar-rajula min ahli aljanna, hakika mtu katika watu wa peponi, la yuta quwwata mi'ata rajul, atapewa nguvu za watu 100, atakuwa nazo yeye mtu mmoja. Fil akli, katika kula, washurbi, na kunywa, waljimai, na katika tendo la ndoa, washahwa, na katika matamanio, ili waja wapate neema na kustarehe huko peponi. Ndugu zangu Waislamu, hawatopata shida wala tabu watu wa peponi. La yamassuhum fiha nasabu wama hum minha bimukhrajin, hawatopata shida yoyote watu wa peponi wala hawatotolewa humo. Na Allah subhanahu wa ta'ala amewaondoshea hasad, chuki, choyo, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wanazana ma fi sudurihim min ghillin ikhwana, tukaondosha yale yaliyomo katika vifua vyao katika aina zozote za chuki, wakiwa wote. Ndugu zangu Waislamu, peponi hakuna joto kali wala hakuna baridi kali, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, muttakiina fiha ala al-araik la yarawna fiha shamsan wala zamharira, watakuwa wameegemea katika makochi, hawaoni humo jua kali wala hawapati baridi kali. Hapo hali ya hewa ya wastani kabisa. Ndugu zangu Waislamu, wa a'dhamu na'imin li ahli aljanna, na neema kubwa ya watu wa peponi huwa ru'yatuhum liwajhi rabbil azza, ni kuona kwao uso wa Mola mtukufu, kumuona Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Hiyo ndio neema kubwa kabisa. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, idha dakhala ahlu aljannati aljanna, atapoingia watu wa peponi peponi, yaqulu ta'ala, atasema Allah subhanahu wa ta'ala, turiduna shay'an azidukum, hivi mnataka kitu nikuongezeeni? Fayaquluna, watasema, alam tubayyid wujuhana, hivi ya Rabbi hukung'arisha nyuso zetu? Alam tudkhilna aljanna, hukutuingiza peponi? Watunajina minan nari, na ukatuokoa kutokana na moto. Fayakshifu alhijab, basi Allah atajiondoshea kile kizuizi cha kuonekana. Fama utu shay'an ahabba ilayhim min an-nadhari ila rabbihim azza wa jalla, basi hawatokuwa wamepewa kitu ambacho kinapendeza zaidi kwa wao kuliko kumwangalia Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Hiyo ndio neema kubwa kabisa Allah azza wa jalla atawaneemesha watu. Kwa hiyo ndugu zangu, tujitahidi katika kufanya matendo mema yatayotufikisha tutakuwa ni sababu ya sisi kuipata pepo, na kujitahidi sana kukaa mbali na mambo maovu ambayo yatakuwa ni sababu ya kutuweka mbali na pepo yake Allah jalla jalaluhu. Tumwombe Allah atuwafikishe katika kila aina ya kheri na atuepushe na kila aina ya shari. Birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. وقال عز من قائل عليم فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وجزاء بما صبروا جنة وحريرا. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الجليل. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله الداعي إلى رضوانه وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، فيا أيها المسلمون أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته. Ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni tena na tena katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kama ambavyo ninapaswa kuihusia nafsi yangu katika hilo. Ndugu zangu Waislamu, la yusalu ila naimi aljanna, hatutoweza kufika katika neema za peponi illa ba'da sabri wal mashaqqa, isipokuwa baada ya kusubiri na kupata taabu. Qala jalla wa ala, amesema Allah jalla wa ala, wajazahum bima sabaru jannatan wa harira, na amewalipa hao waja wema kwa yale waliosubiri, kwa sababu ya kusubiri kwao amewalipa pepo na hariri, mavazi mazuri. Lakini kwa sababu gani? Ya subra walioifanya. Kwa hiyo ndugu zangu, subra inahitajika katika matendo mema, katika kujitahidi kufanya mema hapa duniani, lakini pia vile vile wanaimu la yudraku bilnaim, neema haziji kwa neema, raha haiji kwa raha, raha inakuja baada ya kupitia shida. Kwa hiyo idha taiba alabdu qalilan, kama wanavyosema wanazuoni, mja anapochoka kidogo, istiraha tawila, atapumzika muda mrefu. Ukichoka hapa duniani muda mdogo, ukajitahidi katika matendo mema na ibada mbalimbali, basi utapumzika muda mrefu. Wa idha tahammala mashaqqata as-sabri saa, na mtu atakapobeba mashaka ya subra kwa wakati mdogo, qadahu lihayati al-abad, basi hiyo itampeleka katika kuishi maisha ya milele katika hali nzuri. Ndugu zangu Waislamu, kamalu naim, ukamilifu wa neema, bihasabi tahammuli al-mashaqqa fi tariq, ni kwa mujibu wa kustahamili mashaka yaliyoko katika njia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema huffatil jannatu bil makarihi, imezungukwa pepo na mambo yenye kuchukiza chukiza. Mambo ya kheri yanahitaji subra, ndio hayo yenye kuchukiza ndio yameizunguka pepo. Huffatil naru bishahawati, lakini moto umezungukwa na mambo ya matamanio matamanio, nafsi inayoyapenda ndio yako moto. Kwa hiyo tukiweza kuzidhibiti nafsi zetu zisiweze kutupeleka katika mambo yanayomkasirisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tukaweza kujipinda kuzipeleka katika yale yanayomridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi tutakuwa tumefanikiwa hapa duniani na akhera. Tumwombe Allah Jalla wa Ala atuwafikishe katika kuyatenda mema yatakayotusaidia kufika katika pepo yake na kukaa mbali na yale maovu ambayo yatakayotupelekea katika moto wake. Waliyadhu billahi min dhalik. Birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin. Thumma a'lamu anna Allah amarakum bi amrin qad bada'a fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikatihi al-musabbihati bi qudsihi wa thalatha bikum ayyuha al-mu'minun. Faqala qawlan karima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم وارض عن الخلفاء الراشدين، اللهم وارض عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم اجعل هذا البلد بلد زنجبار آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا، خصوصا منهم رئيس زنجبار دكتور حسين علي mwinyi. اللهم وفقه للعدل، اللهم جنبه الجور والظلم والفسوق والعصيان واجعله من الراشدين يا رب العالمين، وخذ بيده إلى البر والتقوى وأصلح له البطانة يا رب العالمين التي تدله على الخير وتعينه عليه يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم من أرادنا وأراد المسلمين بسوء فرد كيده إلى نحره. اللهم اجعل تدميره في تدبيره يا رب العالمين.
اللهم يا مكشف الهموم، اللهم يا مكشف الهموم، كشف هموم المسلمين يا رب العالمين. اللهم فرج همنا، اللهم فرج همنا ونفس كربنا. اللهم يا مفرج الهموم فرج همومنا، اللهم نفس الكروب نفس كروبنا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم، واشكروه على آلائه ونعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.